Hotuba ya mkuu wa chuo kuhusu uanzishwaji wa siku hii ya Career Fair, naiita kwamba ni tamasha la taaluma ambalo litasaidia kuongeza ukaribu baina ya chuo na waajiri, lakini pia kuongeza urahisi wa upatikanaji wa fursa kwa wanafunzi wetu wakati wa masomo yao hapa chuoni na baada ya kumaliza masomo yao kama wanataaluma. Hii ni muhimu kwa sababu tunajifunza mafunzo darasani, lakini vile vile tunapata wakati wa kwenda mafunzo ya kitaaluma wakati wa field. Napenda kuwapongeza uongozi wa chuo kwa kufanikisha hili na kupitia siku ya leo hii. Ndugu mkuu wa chuo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tukio hili la tamasha la taaluma ni sehemu ya mkakati wa chuo katika kuhakikisha kuwa mafunzo yanayotolewa hapa chuoni yanaakisi uhalisia wa mahitaji ya soko la ajira katika sekta mbalimbali. Tumeona mkuu wa chuo alivyotueleza kwamba upande wa marine kuna kozi zinafundisha hapa, upande wa aviation kuna kozi zinafundishwa, upande wa railway, upande wa mabomba, na vile vile kuna moja ambayo nimesikia ni mpya, hii ya cable kama means au mode ya transport, nayo vile vile nafikiri siku za usoni watapanga kutoa kozi zake hapa. Vile vile tukio hili linaakisi dira ya maendeleo ya nchi ya kuwa na uchumi imara unaojengwa na mifumo imara ya sekta za usafirishaji. Kama taifa tunahitaji kuona ushirikiano zaidi baina ya chuo na waendeshaji sekta mbalimbali ikiwemo usafirishaji. Nimeona katika orodha ya wageni waalikwa makampuni mbalimbali, mengine yanahusika pase moja kwa moja na shughuli za usafirishaji. Kwa hiyo hii ni siku yao kama ambavyo chuo nacho kimeona umuhimu wake. Baada ya kusema hayo machache, naomba kutamka kwamba tukio hili la tamasha la taaluma Career Fair limezinduliwa rasmi.
Sasa katika kuhakikisha kwamba tuna bridge hii gap, tumeona tuwe na wiki hii ya Career Fair ili vijana wetu ambao wanasoma, walimu pia waweze kuinteract na industry katika kuboresha sasa haya mahusiano, lakini lengo likiwa pia ni kuwajengea uwezo mkubwa zaidi walimu kujua nini kinachotokea on the ground, na vijana pia waweze kuona waajiri matakwa yao ni nini. Kwa namna hiyo tunaamini hii ni win-win situation, kwa maana kwamba waajiri watakao kuwepo hapa wakifanya maonyesho wataweza pia kuanza kuijua hii product ya sasa ikoje, na vijana pia watakapokuwa wanapita kwenye maonyesho wakiuliza maswali, wakiona hizo exhibitions mbalimbali za interaction na watu wa industry, na wao itawajengea pia uwezo na taswira nzuri. Wale wa mwaka wa kwanza watakuwa na miaka miwili ya kujipanga vizuri zaidi, walioko mwaka wa pili wana mwaka mmoja mbele, na wale wa mwaka wa tatu hawajachelewa, wataweza kupata fursa ambayo itawawezesha aidha baada ya kuhitimu, kama watapata kazi waende watumike vipi kwenye taasisi hizo, na wengine kama ni kujiajiri, sababu tuna sekta binafsi pia hapa. Kwa hiyo hii pia itawa encourage vijana wetu kwamba kumbe badala ya mimi kutafuta kazi ya kuajiriwa naweza pia nikajiajiri na nikaajiri na wengine, sababu unapoona kampuni za watu binafsi ziko hapa ina wa encourage pia vijana wetu.